Karibu katika tafakari ya masomo ya misa ya Ijumaa, juma la nne la mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 8. Somo la Injili linatoka mwinjili Marko sura ya 6 aya ya 14 mpaka 29. Mfalme Herode alisikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohane Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohane niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohane akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedali na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia katika Injili hii kwa Herodia kutekeleza mpango wake katika sherehe hii ya siku ya kuzaliwa kwa Herode. Karamu za kifalme zilikuwa za kupita kiasi katika kuonyesha kwao mali na katika utoaji wa starehe. Wayahudi hawangemruhusu mwanamke kucheza mbele ya kikundi cha wanaume, na akina mama wengi wasio Wayahudi wangemkataza binti kufanya kile ambacho binti ya Herodia alifanya. Historia inatujulisha kwamba jina la msichana huyo lilikuwa ni Salome, lakini msichana huyo alikuwa sehemu ya mpango wa mama wa kumuondoa Yohana Mbatizaji, na Salome alitimiza sehemu yake vizuri. Herode aliposikia ombi la msichana huyo alihuzunika sana kwamba alipoomba kichwa cha Yohane Mbatizaji katika kombe. Mwinjili Marko sura 14 aya 34. Herode alipaswa kuwa mwaminifu kwa ahadi yake au kupoteza uso mbele ya kundi la watu wenye ushawishi mkubwa. Neno kiapo katika Mwinjili Marko sura 6:26 kwa kweli liko katika wingi kwa ajili ya viapo vyake, kwa sababu Herode alikuwa ametangaza mara kwa mara Tamaa yake ya kumthawabisha msichana huyo kwa utendaji wake, kwamba atampa chochote anachotaka. Hivyo kwa sababu ya viapo vyake aliapa mara nyingi. Hii ilikuwa ni njia mojawapo aliyokuwa nayo ya kuwavutia wageni wake, lakini ilimrudisha nyuma. Ndio sasa tutambue, ndugu zangu, kutoa kiapo, unaapa unapokuwa na kuahidi kitu kikubwa, unapokuwa na furaha sana kwamba chochote. Herode hakuwa na ujasiri wa kutosha kutii neno la Yohana, lakini sasa alipaswa kutii neno lake mwenyewe. Hivyo matokeo yake yalikuwa kifo cha mtu asiye na hatia. Inashangaza kwamba hakuna ushahidi kwamba yeyote kati ya viongozi wa Kiyahudi alifanya chochote kumwokoa Yohana Mbatizaji baada ya kukamatwa. Watu wa kawaida walimuona Yohana kuwa nabii aliyetumwa kutoka kwa Mungu, lakini viongozi wa kidini hawakutii ujumbe wa Yohana. Injili Marko sura 11 aya 27 mpaka 33. Kifo cha Yohana Mbatizaji kilikuwa cha kwanza kati ya vifo vitatu vya kikatili katika historia ya Israeli. Mengine mawili ni kusulubishwa kwa Kristo na kupigwa kwa mawe kwa Stefano. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7. Hivyo kwa umuhimu wa matukio haya, tukipitia maoni ya kwenye Mwinjili Marko sura ya 3 aya 22 mpaka 30. Herode aliogopa kwamba ujumbe wa Yohana Mbatizaji ungechochea uasi kati ya watu, jambo ambalo alitaka kuliepuka. Pia alitaka kumpendeza mke wake, ingawa ilimaanisha kuuawa kwa mwanamume mcha Mungu. Hivyo wanafunzi wa Yohana waliruhusiwa kuchukua mwili wa kiongozi wao na kuuzika, na kisha wakaenda kumwambia Yesu kilichotokea. Bila shaka ripoti ya kifo cha Yohana Mbatizaji ilimchochea sana Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana alijua kwamba siku moja uhai wake mwenyewe ungewekwa chini. Tunakutana na Herode Antipas kwa mara nyingine tena katika Injili, wakati alipomjaribu Yesu na kutumaini kuona Bwana akitenda muujiza na kumtaka afanye muujiza wote. Mwinjili Luka sura 23 aya 6 mpaka 12. Yesu hata asingezungumza na mzizi huyu na muuaji huyu. Achilia mbali kumfurahisha kwa kufanya muujiza, Yesu alimuita Herode Antipas mbweha. Mwinjili Luka sura 13 aya 31 mpaka 35. Hivyo maelezo ya kufaa ya mtu huyu mjanja, mnamo mwaka wa 39 baada ya Bwana wetu Yesu Kristo, Herode Agripa, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 ya kwanza, mpwa wa Herode Antipas alimshutumu mjomba wake kwa maliki ya Kirumi, na Antipas aliondolewa madarakani na kupelekwa uhamishoni. Kwani itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika Injili hii tunajifunza kwamba tunapotoa ahadi zetu tukiwa na furaha kubwa zaidi, wakati mwingine viapo hivi vinatupelekea kuanguka katika dhambi. Hivyo tuangalie wakati gani mzuri wa kutoa ahadi zetu au viapo vyetu, na tunapoahidi tuwe na kiasi, tuwe na kiasi. Mfalme Herode anaahidi, sema chochote nitakupa. Matokeo yake ikabidi amuue nabii wa Mungu Yohana Mbatizaji, kate kichwa ili apewe yule binti, binti akampelekea mama. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tutafakari mambo haya katika Kristo Yesu, ili katika utendaji wetu tuwe na kiasi na tuwe makini, ili tusipoteze neema na heri ya kufikia ufalme wa mbinguni. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Padre Wilbert Matembo wa shirika la Mtakatifu Agustino, nafanya utume jimbo Katoliki la Musoma, parokia Bikira Maria wa Fatima Songe. Tumsifu Yesu Kristo.